Kwa hivyo huyo alikuwa shambani, si ndio? Wakati alikuwa shambani, ni nini alikuwa anafanya? Maana hii ni shamba. Sasa niko shamba, si ndio? Kwa hivyo huyo alikuwa shambani, anaendelea. Sasa wakati alisikia kuna sherehe huko, akarudi, si ndio? Akarudi nyumbani. Hebu soma. Wakati alikurudi nyumbani, anasikia sherehe, nyimbo. Aha. Imepotea. Fungua tu, haina shida.
22.
Na ukumbuke sasa, huyo tunaona ni watu sampuli tatu. Tunaona huyo anajielewa, unaona ule huyo anajielewa, amekuwa wapi? Amekuwa huko akajielewa, hapa nimepotea, akarudi mwenyewe nyumba.
Atĩ nĩorĩte mwana ũyũ na agĩcoka akĩmenya nĩorĩte agĩcoka mũciĩ.
Nyumbani.
Na si umesikia Biblia inasema ni kondoo, si ndio?
Ndio.
Sasa kuna kondoo moja ama kondoo, tuseme kwa mfano, wewe uko na kondoo hapa zimepotea, si ndio? Umeenda kuchunga nazo zimepotea, na wewe hukujua hii kondoo imepotea, si ndio?
Ndio.
Ningĩ wĩna ng'ondu nĩ yũrire na ndũramenya nĩ yũrĩte.
Ukarudi na hizi zingine nyumbani.
Ũgagĩcoka na ĩno na ici ingĩ itorĩte.
Hiyo kondoo itajua imepotea?
Ng'ondu ĩyo nĩĩkũmenya nĩ yũrĩte ĩ gĩthaka? Haiwezi jua.
Sasa wakati itaelewa ni wakati itaona zingine hakuna haina zingine,
Ĩkũmenya nĩ yũrĩte yona iria ndĩrona iria ingĩ.
lakini haitajua njia ya
No ndĩkũmenya njĩra ya kũinũka.
Kurudi.
itaanza ni hii njia ama ni hii. Sasa inachanganyikiwa ni sasa ni kutoa tu sauti ta. Sasa lazima mwenye kondoo ama mchungaji ndiye afuate kondoo huko, si ndio?
No nginya mũrĩithi akamĩethe.
Ndio.
Airudishe kwa zizi, si ndio?
Amĩcokie kiugũ.
Ndio.
Lakini ule mwingine ule amejua na
Akarudi.
aendelea kusoma.
26 inaendelea kusema, akaita mtumishi mmoja akamuuliza mambo haya maana yake nini?
Aha. Aha.
Akamwambia, ndugu yake amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima.
Mhm. Aha. Aha. Aha.
Akakasirika, akakataa kuingia ndani.
Ati nani alikasirika?
Ndugu yake mkubwa.
Ndugu yake mkubwa, yule alikuwa anakaa kwa baba yake kila siku.
Hapa kuna jua.
Yule alikuwa anakaa wapi?
Hebu nitolee pale.
Karibuni.
Nao maikarĩre haha. Wagima maikarĩre gĩtĩ ici. Ciana maikarĩre
Kwa hivyo yule aliyekasirika ni yule alikuwa anakaa kwa baba yake kila siku, hajawahi toka hapo, si ndio? Sasa kuna watu wako kanisani, si ndio?
Ndio.
Kuna watu wako kanisani ambao wanazuia wale waliokuwa wamepotea huko gizani wakirudi.
Atĩ kwĩna andũ me kanitha-inĩ no matikenagĩrĩra andũ arĩa marerira maingĩra kanitha-inĩ.
Hawafurahii, si ndio?
Hawafurahii. Unajua huyu brother yake hakufurahia huyu brother kuchinjiwa.
Hakufurahia kabisa,
Kuchinjiwa. Angĩkorwo nĩ ugaga mũndũ ũcio ũnyuaga bangi na njohi kaba akĩũre o biũ ndũngĩkena akĩrira rĩ, we ũhana brother ĩno yakenagĩrĩra mũrũ aiguaga ũru nĩ mũrũ wa nyina gũthĩnjĩrwo nĩ ithe nĩ ũndũ wa gũcoka mũciĩ.
sababu yeye hakutaka, aliona huyu si ameenda amekula mali yake amemaliza. Sasa hii ni yangu na hii si unaona baba akiwa bado hai, si unajua hiyo position ya bado hii, akikufa hiyo ni yako.
Ĩĩ tondũ ugaga atĩrĩrĩ, nĩ athiĩ agakue atigĩrwo mũgũnda brother yangu.
Sasa huyu ameenda tena anarudi tena hii ya baba tena tugawane.
Rĩu ningĩ acoka haha rĩ, tũrĩe indo ici na ciake nĩ anangire.
Maana hapa sasa kwa baba, sasa baba atasema kwa sababu hiyo alienda amemaliza hapa kwake, ndiye atasema acha achukue hiyo. Na hiyo ndio ilikuwa yangu tena.
Na amekula yake.
Na amekula yake. Sasa anafurahia vitu vya duni
Ati nĩ kwenda indo cia thĩ.
na anajifanya ako ndani, ako kwa baba kila siku. Sasa ni mtu anaiona ako ndani ya kanisa kila siku, lakini afurahii mwenye amepotea akirudi katika kweli. Aendelea kusoma.
Tena hapo naigizaga, naonaga pia mkiwa kanisani ni watumishi wengi, nikikuonea wivu kwa maana unafundisha mzuri kuliko mimi.
Yeah. Yeah.
Mimi ni yule brother. Na yule brother yake alionea huyo brother yake wivu kwa maana kwanza alisema mimi tumekuwa na wewe siku mingi hujanichijia. Lakini bibi tutasikia hapo chini, si ndivyo?
Yeah.
Kwa hivyo hiyo ni wivu pia wa imani kwa watumishi, tuchunge.
Haya. Kabisa. Kabisa. Yeah.
Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingi hii,
Aha. Mhm. Sikia, mimi nimekutumikia miaka mingi hii.
Agĩcokia
Mimi nimehubiri miaka mingi hii.
atĩ mwana ũyũ ũngĩ akiuga akĩra ithe, ndũraga ngũtungatagĩra mĩaka mĩingĩ
wala sijakosa amri yako wakati wowote,
Kumbe ni wale wanashika amri.
na ndirĩ ndaina rĩathani ona rĩmwe,
lakini hujanipa mimi mwana-mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu.
no niĩ ndũrĩ wathĩnjĩra, wathĩnjĩrwo kĩmaramari gĩkĩ kĩorĩte na nĩgĩacoka.
Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyake pamoja na makahaba,
Mhm. Sasa unaona anamwita mwana wa, hata sio ndugu yangu.
mwana wako.
Hiyo ni kumaanisha amekasirika yake yote, si ndio?
Ndiyo,
Wakati amekuja huyu mwana wako ule amekula makahaba.
Atĩ iga mwana ũyũ waku nĩ acoka na ndaiga brother yakwa nĩ acoka, ndarakenera brother yake,
umemchinjia yeye ndama aliyenona.
Aha.
na wacoka wamũthĩnjĩra ĩrĩa noru.
Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote,
Mm. Aha. Sasa sikia baba ama mfalme anamuuliza, wewe uko na mimi siku zote.
na vyote nilivyo navyo ni vyako.
Angalia.
Atĩ niĩ
Kumbe mali yote ilikuwa ni ya,
we ũtũraga na niĩ na indo ici ciothe nĩ ciaku.
lakini baada ako na wivu na ule amerudi. Na hata baba yake hajamwambia ule amerudi, nitakugawia hii. Hapana. Si unaona anamwambia hii mali yote ni ya. Sasa wewe tuko nayo kila siku hapa. Na labda hajataka kuchinja pale nini akakatazwa.
Na ndaigĩte athĩnjĩrwo akĩaga kũthĩnjĩrwo, no ningĩ rĩrĩa gwathĩnjanĩrwo rĩ, nĩkuo warehe thĩna.
Soma.
Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa, naye amefufuka.
Kwa hivyo naona kupotea, na hiyo kupotea katika dhambi ni kukufa na kupotea, si ndio?
Na kurudi ni kufufuka.
Haya, soma.
Atĩ mũrũ wa nyũkwa nĩ arakuĩte no nĩ ariũkĩte.
Alikuwa amepotea naye ameonekana.
Mwenye anaangalia dakika ni
30 minutes.
imebaki 30. Haya, soma.
Alikuwa amepotea naye ameonekana.
Tuende.
Inafika hapo.
Imefika hapo 22.
32.
Oh. Sasa ndio nikasema aje yule mfalme ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Sasa Wayahudi walipofanya nini? Wayahudi walipoalikwa harusi walikataa, si ndio?
Ndio.
Walikataa kabisa. Hebu nipe wimbo moja hapo nitafute andiko ingine hapa ya kukaa dakika 15 hivi.
Hiyo fomu na pale nyuma.
Haya, endelea.
Eh, Kĩgori thiĩ ũmoere fomu ĩyo.
So.
Matikagũthaitangie.
Itetee haki kwa bidii, kwa moyo mnyofu, kwa imani, mwambani pekee utashinda wingi wa upotevu.
Watoto wote pale nyuma.
Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Itetee kweli tadumu, ijapo kawia itashinda. Mwambani pekee pana raha, yaishapo tufani. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee.
Hapana.
Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi.
Haya, tuende Mathayo 13:26.
Mathayo
Kuanzia 26.
Kuanzia 25 sawa.
Anzia 25, anzia 25.
13:26 nasema,
Seme.
lakini watu walipolala,
Sasa pia hii ni mfano mwingine Yesu alikuwa ametoa.
akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Kwa hivyo kuna adui alikuja wakati watu wamelala, yani kuna mpanzi alipanda mbegu njema, lakini watu walipolala kuna mwingine alikuja akapanda mbegu mbaya.
Mbaya. Atĩ kwĩna mũhandi wokire akĩhanda mbegũ njega no thũ ĩgĩũka ĩkĩhanda mbegũ njũru.
Soma.
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana magugu.
Aha. Aha. Kwa hivyo wakati ngano ilimea kulionekana magugu.
Magugu
No rĩrĩa ngano kwahandirwo rĩ, ciamerire ciothe gũkĩoneka kwĩna metagwo matitia?
Soma.
thawani.
Na nĩ thawani.
Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako?
Kwa hivyo watumwa bado ni watumishi tu wa Mungu wale walienda wakamwambia, haukupanda mbegu njema katika konde lako. Konde ni dunia.
Githĩ ndwahandire mbegũ njega thĩinĩ wa thĩ, ici njũru ciumĩte kũ?
Limepata wapi basi magugu?
Soma.
Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi.
Kwa hivyo adui ndiye aliyekuja akapanda yale magugu ama yale mafundisho ya uongo. Adui ndiye amepa.
Amepanda.
Soma.
Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye?
Soma.
Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo.
Kwa hivyo watumishi wa Mungu walikuwa wanataka kwenda kung'oa. Akawaambia hapana, wachaneni nayo. Soma.
Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno.
Kwa hivyo Yesu akawaambia waache hata yote ikue mpaka wakati wa mavuno ndio itafanya nini?
Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, muyafunge matita matita, mkayachome.
Kwa hivyo wakati wa kuvuna ndio ataambia Yesu, ataambia wakati wale watu wanaovuna ama watumishi wanaovuna wang'oe wakifunga.
Arutwo ake makĩmwĩra tũthiĩ tũkamunye icio njũru, nake akĩmera ĩhĩ mũtikamunye, rekei nginyagia mahinda ma magetha, niĩ hingo ĩyo nĩguo igathuranio.
Na saa hizi tuseme saa hizi ndio wakati wa mavuno ama bado? Saa hizi ndio wakati tunavuna ama bado?
Naweza jibu niseme wakati huu kile kinafuna ni injili ya malaika.
Watatu.
Yeah.
Unajua watu wakati wanahubiriwa ndio wanavunwa.
Yeah.
Rĩrĩa andũ mahunjĩrio kuga makoragwo makĩgethwo moke ũhoro-inĩ wa ma. Ndũmĩrĩri ya mũraika wa gatatũ nĩyo ĩramagetha.
Yeah. Wakiweka kwenye store ya Mungu.
Ya Mungu.
Haya. Endelea kusoma.
Kwa hivyo tusingojee ati hii mfano ati ifike mpaka wakati ya hii mfano iko na njia mbili.
Mbili.
Njia ya kwanza, tusifikiri ati ni tu wakati wa mwisho. Wakati ile injili ya ukweli inahubiriwa, inavuna watu Katika ghala.
Inavuna roho za watu sasa. Kweli, eh. Na wakusanya katika Haya, endelea.
Ghala.
Bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu.
Kwa hivyo wakati atakuja, unajua anakuja kuwachukua wale wamekusanya.
Amekusanya.
Kwa sababu si ati ni wakati ule ndiye ataanza tena ati ni kuvuna. Wakati huo ni kuja, si unasikia atawatuma malaika zake kuwakusanya. Haya, soma.
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitwaa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti.
Aha. Aha. Safi. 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 Kwa hivyo neno la Mungu yani ikipandwa kwa watu, unaona inaku
Inakuwa.
Atĩ kiugo kĩa Ngai kĩhana kabegũ karĩa kanini no kĩahandwo ngoro-inĩ cia andũ nĩ gĩkũraga gĩkaneneha.
Na ndio uliona akisema mtu akiwa na imani tu kidogo kama hiyo nini mbegu ya nini ya hiyo
Mustard seed, mbegu ya haradali.
haradali, anaweza kuambia mlima uondoke na ukaondoka.
Ikaondoka.
Haya, tuende.
Ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake.
Safi.
Akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitwaa mwanamke akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachachwa wote pia.
Aha. Aha. Safi. Safi. Sasa. Safi.
Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mfano, wala pasipo mfano hawakuambiwa neno.
Kwa hivyo Yesu mwenyewe alikuwa anatumia mifano kuhubiri.
Koguo Jesu ahũthagĩra mĩbiano kũhunjia
Maana pasipo mifano angeweza kufanya nini?
tondũ hatarĩ mũhiano ndangĩarutanire.
Kuwaambia neno
Na ndio ilikuwa imetabiriwa kutoka pale mwanzo, si ndio?
Naguo warathĩtwo kuma o kĩambĩrĩria.
Safi. Atakuwa anaongea kwa mifano.
kwa mifano,
Mĩfano.
Safi, tuende. Maana hasa hata Wayahudi wakikataa wanasema Yesu sio yule, wanangoja Yesu akuje, ni kama wasome Biblia.
Ti ta mathoma Bibilia tondũ
Kwa sababu imesema, Biblia inasema atakuwa anaongea kwa mifano.
kwa mifano,
Jesu okire kwaria na mĩfano
Na Yesu aliongea kwa mifano.
na rũgabano.
mifano,
Ikasema atakuwa atauzwa kwa senti ngapi? Ni 30, si ndio? Na hiyo ndio aliuzwa kwa hiyo, si ndio? Sasa utabiri tu wote na saini zote zile ziliwekwa kwa Yesu zilitimia, na yeye ndiye ako nazo. Sasa hawa Wayahudi wakikataa, sijui wanakataa kwa njia gani?
Ũrathi ũrĩa warathĩtwo kwĩ Jesu no wakinyanĩrire wothe.
Haya, soma.
ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema,
Nĩguo kũhingia ũndũ ũrĩa kwarĩtio nĩ mũnabii akiuga atĩrĩ,
nitafumbua kinywa changu kwa mifano
Tunaona ni anasema aje? Ili litimie neno la nabii.
la nabii.
Kwa hivyo nabii ndiye alikuwa ametabiri pale, atasema nao kwa mi.
Nitafumbua kinywa changu kwa mifano, nitayatamka yaliyositirika tangu awali.
Aha. Safi.
Kisha Yesu akawaaga makutano akaingia nyumbani.
Aha.
Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni.
Tunaona hata wanafunzi wao kukuwa wanashikani.
Wanashikanisha,
ona arutwo matianyitaga mũhiano wa magugu na kĩrĩa na thawani
Sasa nao walikuwa wanauliza maswali, na ndio unaona ukihubiri mtu ukiuliza, yani ama ukiona mchungaji hataki kuuliza maswali, yeye sijui ni wa aina gani.
na ngano.
Maana hata Yesu mwenyewe alikuwa anauliza maswali na anajibu, na anauliza watu maswali.
wanajibu
Watu wanasema mwana wa Adamu ni mimi ni nani, si ndio?
ndio.
Asikie watu wanamjua ama hawamjui. Unaona wanafunzi pia nao wanasema hiyo nayo ilikuwa inamaanisha ni hawakukuwa kama hawajaelewa na nyamaza tu hivyo hivyo.
Nini?
Ndio unaona watumishi wengi watu makanisani huku wanahubiriwa tu vitu za uongo, hawezi kuuliza pastor hapo mahali ilikuwa.
Umesoma wapi? Nilikuwa umesema aje? Anaogopa ataambiwa wewe sasa umeanza kukua kitu, unaanza kukaukia pasta unaanza kukua mjeuri kwa pasta. Wewe ulisoma? Kusoma theolojia? Wenyewe unaona hukusoma theolojia na wanasema
Rĩu keragwo we nĩ ũthomete theology tondũ nĩ ũraria kiugo kĩa Ngai.
lazima mtu akuwa amesoma theolojia ndiye ajue Biblia.
Nĩguo amenye kiugo kĩa Ngai.
Sasa mimi wanauliza wale wa mapasta ama wale watu huo wanakaa hapo.
Niĩ ndĩmoragia atĩrĩrĩ.
Nauliza sasa, unasema lazima pasta asome theolojia, si ndio? Kwa hivyo wewe umekaa hapo hautaelewa hata Biblia, si? Sasa ni lazima pia wewe na wewe ndio usome theolojia ndio uelewe.
Rĩu tũmwĩraga nawe no nginya ũthiĩ ũgĩthome nĩguo ũerewe.
Theolojia ingie hapa.
Tondũ ndũngĩkĩhota kũerewa ũtathomete.
Kwa hivyo ni pasta mwenyewe ndiye ataelewa hiyo. Si yeye ndiye ameenda kusoma theolojia.
Eh.
Sasa wewe atakuhubiria aje uelewe, na yeye ilibidi kwanza aende asome theolojia ndio aelewe.
Labda hata nyinyi nyote msome.
Sasa nyinyi wote msome theolojia ndio sasa mfundishane.
Ndio mwe. Eh.
Ama ni aje?
Eh. No nginya thukuru ici ithomagwo no andũ no magĩthomithio othe tondũ no ahunjia mathomaga na ashirika matithomaga nĩkĩo matanyitaga kĩndũ basi kana.
Maugaga pastor araugire,
Pastor amesema.
pastor alisema, na anasimama na hiyo sababu pastor amesoma, anachosema ni hiyo hiyo,
Sio Mungu amesema.
Ndio hiyo.
ni hivyo
Sasa pastor akimwambia enda uwe mtu, Biblia inasema ataenda.
hivyo hivyo.
Naja mtolee ni wapi? Aendelea ndio nione dakika za imebaki.
Nani ako na?
Ina dakika 15.
Haya.
Imebaki 15.
Sawa, endelea.
Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu,
Sasa unaona ameanza kumtafsiria mwenye kuwatafsiria wanafunzi wake. Ndio ili wakienda kuhubiri pale wasichanganyikiwe, wahubiri vitu zao, si ndio? Haya, anawaambia yule anapanda mbegu njema ni nani?
ni mwana kondoo,
Na mwana kondoo ni nani? Yesu mwenyewe, si ndio?
ni Yesu Kristo,
Mwana wa Adamu.
Kwa hivyo yule ana mwana wa Adamu, yule anapanda mbegu njema ni mwana wa Adamu, na mwana wa Adamu ni Yesu mwenyewe.
Yesu mwenyewe.
Haya, soma.
Lile konde ni ulimwengu,
Kwa hivyo lile konde ni ulimwengu. Dunia ndio inaitwa konde, si ndio?
ndio
Kwa hivyo yule anapanda mbegu njema ni nani? Mwana wa Adamu.
mwana wa Adamu,
Na mbegu sio mbegu ya mahindi, maharagwe na vitunguu, si ndio? Ni ne?
ni neno la Mungu.
Kwa hivyo Yesu ndiye amepanda neno, si ndio? Mbegu njema. Haya, soma.
Zile mbegu njema ni wana wa ufalme,
Kwa hivyo ati mbegu
Mbegũ iria njega nĩ ciana cia mũthamaki.
ni wana wa ufa.
ciana cia ũthamaki,
Cia ũthamaki.
Ehe.
na yale magugu ni wana wa yule mwovu.
Kwa hivyo wale wanapotea, wale wataki ukweli ni wana wa yule muovu.
Na thawa ugire ciĩtagwo thawani?
Yule mwovu.
Ngano na thawani nĩ ciana cia ũrĩa mũũru.
Sasa ukikutana na mtu yule anafanya mabaya, yule yaani ule mnasoma na yeye mnakasirikiana, yaani anaona ni kama sijui nini. Kumbe yeye ni wana wa wale wa yule muovu, si ndio? Na huyu ndiye shetani amewapa. Hizo ndio mbegu mbaya. Haya, soma.
Yule adui aliyepanda ni Ibilisi.
Kwa hivyo yule adui aliyepanda ni Ibilisi, ni shetani.
No wahandaga mbegũ ici njũru nĩ caitani.
Mavuno ni mwisho wa dunia,
Kumbe sasa wakati wa kuvuna ni mwisho wa dunia.
mwisho wa dunia.
Sasa saa hizi ni watu wanakusanywa, si ndio?
Ndio.
Haya, niulize kanisa hapo. Mavuno ya kuvunwa ni mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia ulianza lini? Atĩ magetha nĩ mũico wa thĩ. Mwisho wa thĩ wanjĩrĩirie rĩ? Kulingana na ũrathi.
Umeuliza swali, mwisho wa dunia ulianza lini?
Bila shaka kama ameshindwa ni 1844
1844 ndio mwisho ulianza.
ulianza. Kwa hivyo sasa tuko kipindi ya
Tuko kipindi ya mavuno.
mavuno. Kwa hivyo tusiangalie ati mwisho wa dunia ni wakati Yesu tu atakuja.
Sasa mtu aandike 1844.
Mwisho 1844 niguo mwisho wa thĩ wambĩrĩirie. Rĩrĩa Jesu aingĩrire hatheru harĩa hathe patakatifu patakatifu, hau no mwisho wa thĩ wanjĩrĩirie. Rĩu nĩ injiri ĩragetha andũ arĩa mararega injiri nĩ thawani, wanakubalia na injiri ni ngano
Kwa sababu hapo ndio ujumbe ulianza kuhubiriwa, si ndio?
kuhubiriwa.
Kwa malaika Alianza 18.
Eh?
Sasa hao malaika watatu walianza kuhubiriwa huko 1844.
Hiyo miaka 1840.
Sasa ndio kwa wakati wa kuwa mavu.
Wa mavuno.
Haya, endelea.
Na wale wavunao ni malaika,
Na wale wanavuna ni malaika. Sasa nikuulize, kuna malaika umeona huku juu akikuja kuvuna? Malaika ni nani?
Yaani kwa ufupi tumesema injili ndio inavuna.
Sisi?
Na hatujaiona malaika akitembea huku akihubiria watu. Sasa hiyo ina maana yake ni nini?
Ina maana gani? Umesikia malaika ndio wanavuna. Ni malaika gani hao?
wajumbe wa Mungu,
Ujumbe wa Mungu.
Wajumbe wa Mungu.
Na tusome andiko Wagalatia.
Maana malaika ni sisi na nyota ndio malaika. Hiyo tunaelewa hivyo. Haya, soma hiyo Wagalatia.
Wagalatia ilikuwa ngapi? 4:13.
Soma.
13 na 14. Wagalatia 4:13 na 14. Kama nisome.
Soma.
Lakini mnajua ya kuwa niliwahubiri Injili mara ya kwanza kwa sababu ya udhaifu wa mwili, na jaribu lililonipata katika mwili wangu hamkunidharau wala kulikataa, bali mlinipokea kama malaika wa Mungu na kama Yesu Kristo.
Kumbe ukipokea mhubiri unampokea kama malaika wa Mungu na kama Yesu Kristo.
Mhubiri Kristo.
kama Yesu Kristo.
Kwa hivyo hawa ndio wanavu
Ndio unasikia injili ya malaika watatu. Nikaona malaika amepepea peponi akihubiri habari
njema.
Ngiona mũraika e rĩera-inĩ akĩhunjia ũhoro ũmwe. Mũraika ũcio nĩ andũ mahanagio na araika rĩrĩa andũ marahunjia kiugo kĩa Ngai.
Aendelea.
Basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia.
Sasa tunaona ndivyo itakuwa mwisho wa haya.
Wa dunia.
Soma.
Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi.
Tunaona atatuma malaika zake wafanye nini? Wakusanye
Duniani mote.
duniani mote. Na ndio unaona watu wanakusanya ujumbe wa malaika watatu, unafanya nini?
Unapepea duniani mote.
Ukifanya nini?
Ukikusanya.
Ukikusanya, si ndio?
Ndio.
Endelea.
Na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuwepo kilio na kusaga meno.
Maana huu ujumbe wakati malaika atakuwa amemaliza kuweka rubber stamp kwa watu wa motoni, si atakuwa amejulikana huyu ni wa motoni, na wa uzimani anajulikana huyu ni wa uzima. Sasa ni kazi inafanywa, si ndio? Haya, endelea, malizia sasa ndio tuone, tupeane hiyo dakika kama imebaki mbili hiyo, kama mtu ako na swali ama kuongezea, maliza hiyo andiko.
Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao.
Sasa wenye haki watang'aa kama jua katika ufalme Baba.
Hingo nĩguo arĩa athingu makara ta riũa me thĩinĩ wa Mwathani.
Mwenye masikio na asikie.
Kwa hivyo mwenye
Ũrĩa wĩna gũtũ nĩ akĩigue ũhoro ũcio.
masikio anafanya nini?
Na asikie.
Na asikie.
Masikio ya kiroho, si ndio? Usikie na hii na usikie na masikio ya kiroho na utende. Mwenye ako na swali ama kuongezea dakika imebaki, mimi nimemaliza sababu nisiharibu muda mwingine.
Naweza ongezea niseme, unajua imemalizia na kusema mwenye masikio na asikie.
Na asikie. Kwa sababu imani imekutuma mahali kumbe.
Mwenye masikio na afanye nini? Na asikie. Hiyo inamaanisha kũndũ ta kuga atĩrĩrĩ, gĩgetwo twerwo mũndũ ũrĩa wĩna gũtũ na akĩigue rĩ, tondũ wakati mtumishi umesema sio hii, unajua hii watu wote duniani wako na hii. Kama inamaanisha hii watu wote wangeamini Injili,
Wangaamini.
si ndivyo? Matũ marĩa tũrerwo tũigue namo rĩ, nĩ matũ ma roho, tondũ andũ othe nĩ marĩ matũ thĩinĩ wa thĩ, no matiguaga kiugo kĩa Ngai, tondũ korwo nĩ maiguaga nĩ mangĩtĩkĩtie. Na nĩkĩo Jesu oigire atĩrĩrĩ, Jesu oigire atĩrĩrĩ o thĩinĩ wa Mathayo 13, Mathayo 13, akasema hivi, mahali inasema kona masikio lakini kama
13, 6, 13, 13, 16.
haya 13 13 13 na 14.
Yeah.
Yesu akiuga atĩrĩrĩ, kwa sababu hiyo nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, nĩ tondũ rĩrĩa mekũrora mationaga, na
Hawata
wakisikia hawasikii kwa kuelewa, na maigua-rĩ matitaũkagwo.
Kwa hivyo ni kuelewa.
Ni neno lililonenwa na nabii linalotimia kwao kusema hamutaelewa. 14. Na ni neno lilio na neno na nabii lililotimia kwao kusema, kusikia watasikia wala
Hawata.
kutazama watatazama wala hawataona, kwa maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na masikio yao hawasikii wema, na macho yao hawaoni. Kwa hivyo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ wĩyũragia nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ tiga rĩu ona andũ a na nja ona ithuĩ, ti mũndũ agathiĩ kanitha kaũndũ gagacokerwo no ndanyitaga, gagacokerwo no ndanyitaga, nĩ tondũ matũ ma kĩroho matirĩ mahingũka. Na nĩ wĩrĩ andũ aingĩ mahoyaga mahingũka ma mwĩrĩ, no nĩ ũbatiĩ kũhoyaga ũhingũ mahingũka ma kĩroho. Watu wengi huomba masikio ya kimwili wa ipone ifunguke, lakini hebu ombi mzuri ni masikio ya kiroho ifunguke ndio upate kuelewa. Najua Biblia inasema hata katika Danieli, hata katika Ufunuo, ni Danieli ama ni Ufunuo, inasema heri ya wanaosikia na kuelewa. Kaba arĩa maiguaga na gũtaũkwo. Kiugo gĩa gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai kĩhana tarĩ o kũndũ gũkũhũyũkagwo, kuma gũkũhũyũkagwo waiga ndaigua mũgambo ndiũĩ kana nĩ wa andũ kana nĩ wa maĩ, ndũnanyita ona ndũhota kũũtaũkwo nĩ wa kĩ. Ũngĩigua kiugo wage gũtaũkwo, kĩu kĩhanaga tarĩ o rũhuho rwahĩtũka. Na nĩkĩo andũ aingĩ makoragwo na matũ ma rĩu matũ maya no ma kĩroho matirĩ, tondũ korwo nĩ marĩ ma kĩroho ũhoro ũyũ ũngĩhunjagio rita rĩmwe andũ maũnyitĩte. Koguo Ngai atũteithie, tũhoyage Mwathani atũhingũre matũ ma roho. Tuombe Mungu atufungue masikio ya roho.
Kuna mwingine amalizie wa mwisho? Basi kama hakuna pia hiyo kipindi kingine tena.
Aya, nĩtũkĩhoya ihoya rĩa kũhinga, tũhoe ũguo tũtariĩ, tũtigũturia maru, gũturia ma ngoro ũmũthĩ. Ma Mwathani wakĩo nĩ tũturagĩria ma mwĩrĩ. Tunaomba. Nĩ wega mũthamaki nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na kiugo kĩu gĩaku watũrĩithia. Nĩ twabundithio kiugo kĩraihu na kĩnene. Mwathani tũteithie na ũtũhingũre matũ ma roho, tũtigakorwo na ma mwĩrĩ, nĩguo twaigua tũgataũkwo na tũkanyita na tũgaikara ta kiugo, tondũ ũcio nĩguo mũbango waku. Rathima mũciĩ ũyũ, aikari a gũkũ, gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Cokia tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa wendo wa gũtũhe gĩikaro gĩkĩ. Coka ningĩ ona ũmaririkane ũthamaki-inĩ waku, ona ithuĩ tũririkane, ona mũhunjia ũcio ũngĩ agũka, mĩbango yothe ĩ mbere itũ mĩtongorie thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ. Amen.
Wimbo kitambo kitambo mwenye anajiandaa kunini.